Hiyo story imeisha.
Si atoke sasa, hebu toka.
Nenda uchome.
Guy. Na tuende unikutafutie. Kuja tuende unitafute.
Wewe, shameless.
Usinigonge, usinigonge. Asia.
Na si unakuja hapo napiga
Ona huyu, eh, unanigonga.
Hebu tulieni. Eh.
Kaa nani wewe?
Eh. Hebu acheni fight.
Ani nani?
Hebu acheni fight.
Wewe usiguza demu yangu wewe.
Eh.
Yako kitu gani? Enda mlishe, sio
Usiguza demu yangu.
Eh.
mkono hivyo. Kwenda huko.
Wewe ulisha brother yako.
Nataka nikukula pesa zangu.
Lisha brother yako.
Utazirudisha, utazirudisha wewe kasia hii.
Lisha kwangu. Unaleta mdomo mingi. Ukiaga jamaa dharau sana huyu.
Hebu kaa huko. Hebu tulieni.
Nitakufinya.
Hebu tulieni.
Hatuwezi leta vurugu kwanza kwa wenyewe. Tumeachwa kwa wenyewe.
Hebu okay. Once again, I hope mko poa. Faith Fortune ama Fei, any depending na yenye unapenda sana. So guys, thank you for subscribing to Honest Show. Wenye amja subscribe, kindly hapo kwa subscription. Actually, tufikisheni to 10K. Si mnajua mimi nawapenda. Na Mercyjunne venye aliwaambia sherehe tuko nayo. Ama hatuna guys? Hebu mniambie hapo kwa comment section. Na wenye wameshare, kindly keep on sharing our link. Yeah, mtufanye tufike hapo. Hata tukifika 30K, 100 tutafurahi na tuko hapa kudeliver. Kindly, kindly. Mnajua tuko hapa tu kwa rafiki ya Queen. Agenda ilikuwa tutoke hapa na Queen, but imekuwa ngumu. Lakini guys, tumeongea na Jemo na amekubali tuchukue simu yake. Tuko hapa kusanitize the phone, tuone kama amekuwa honest ama amekuwa aje. Ndio, because kwa Honest Show lazima tuache akiwa honest ama. So tumeongea na Jemo na amekubali tuchukue simu yake, lakini kama Honest Show tumesema hakuna kitu tunafanya behind the camera. Lazima pia nyinyi muone venye watu hapa nje wanachezana ama venye wako honest ama ni communication haiendi poa. So kaeni tu hapo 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 mjione. Jemo, tusaidie na simu.
Babe.
Si tumeongea?
Babe.
Usipatiane simu. Mbona ni babe?
Kwanza nisikize.
Bwana kupeana simu wewe.
Mbona ni babe?
Babe, si simu ina issue.
Si unipe simu.
Si story ya simu tumemaliza kwa nyumba.
Kwani unaongea pole pole?
Nipe simu.
Si uonge tu kwa sauti tusikie si wote.
Eh, siongee tu na sauti, siongee kama mwanaume.
Si usimeagree kupeana
Like utoe sauti kwa tumbo.
Naongea na babe, siongee
simu, si utupe simu.
Babe
na wewe.
Ah ah, usini babe, nipe
gani?
Harakisha kupeana
simu.
Na ukiitana babe ukue specific.
simu wewe, tunataka kujua nini iko hapo.
Unaelewa?
Ah ah ah, babe, usikuwe hivyo.
Nipe simu, nipe simu,
Tunaweza
Ukuwe
nipe
solve kwa
specific
simu,
nyumba.
bude.
Usikuwe hivyo, huyu si wangu.
nipe simu, nipe simu.
Tunaweza solve kwa nyumba hii issue ya story.
Si tumesema unipe simu, nipe simu.
Fei, unasikia venye anaambiwa?
Nini huyu? Ah.
Huyu si wangu.
Huyu si wangu guys.
Wewe uliwapata wapi?
Huyu boys ako na mchezo huyu.
Mmesikia? Joy ameshaanza kuondokea Jemo. Ati huyu si wangu.
Uliwapata wapi?
Si hata mimi si
Bedroom.
Huyu si wangu.
wangu, si wangu ndio huyu.
Bedroom.
Imagine bedroom.
Wako mgani?
Towel.
Tulikuwa tunaomba.
Ah, acha issue, nipe simu.
Maombi gani kwa bedroom ya wenyewe na towel msee?
Nipe simu.
Tunaweza solve.
Kila simu kwa siwekele simu hapa nini tuna argue?
Hata na ni Mungu hata nashangaa mimi tumekaa karibu na wewe hata
Ah.
Jemo tulia, tupeana simu.
Si unajua password.
Nipe simu.
Babe, si unajua password.
Si ulete, patia Fei simu.
Tusaidie tu simu.
anacheka na wewe.
Hizi.
Sijui hadi anacheka na nani.
Ama unataka kupea Queen? Because she's your queen. Venye
Tunaweza solve issue kwa nyumba.
Wa Queen wa nani?
uliniambia.
Nipatie simu.
Si upe bibi yako simu man,
Aliniambia twende kwa queen wangu.
Sasa ni yeye unatuweka eka hapa.
tumalize hii story tuende.
Najua mngekuwa mshatoka, nataka kuendea mtoto shule by the way.
Mimi hata masaa yangu imeisha.
Tutamwendea ni wewe.
Mnaende wako na nani? Hadi nataka kumchangisha birth certificate itatoka jina yako.
Guys, ati Jemo leo anataka kuendea mtoto shule.
Mimi
Ama
Hizo siku zingine
nataka kuishia.
by the way ikikuwa poa wanaweza muendea nyumbani shule wote.
mbona ulikuwa unakataa kumwendea? Ah ah. Asi mimi sitaki kusaidiwa.
Hautaki kupelekwa.
Nimekuwa nikiendea.
Ha, unafuta nini?
Sasa hizo ni nini? Nini unafuta? Fungua hii simu.
WhatsApp gani?
Uko na WhatsApp ngapi?
Sasa nikuwekee password.
Ngoja.
Sinakuwekea password.
Mkora.
Sitaki password ishafunguka.
Sinakuwekea password.
Sawa, msifight.
Guy.
Bora
Lete tuangalie.
Si sote kwanza simu.
Ah ah, sitaki niambiwe nimeguza hii simu yako sijui nikafanya nini.
sasa wanasemanga bro code, lakini boy siwezi mwekea bro code. Kwa
Acha
Hawezi.
hii
Susikie, sote kwanza nikuwekee
nikwambie.
story hapana, siwezi.
password.
The bar is too low.
Usiweke hii password anything.
Siwezi, it's too low.
Hiyo si WhatsApp yangu.
Ngoja kidogo.
Uko na
Too low.
Sio WhatsApp ni mbili, kuna
WhatsApp ngapi?
Si uko na business na
mori yangu na kuna yangu.
Sishafungua simu.
normal. Mi business taki.
Sikia.
Hakuna mtu anashare simu na yeye.
Eti unasikia venye mabosi tunasemanga?
Yeye ni simu ni yake, anatumianga peke yake.
Yake.
Anatumianga peke yake.
Ati kuna WhatsApp yake na ya mori wake.
Hata atakangi ishikwe na mtu. Hebu yaka hapa tuone.
Kuna si simu ni yangu, wewe simu ni yako
Pia mimi nataka kuona.
Ngoja,
kwanza
Nitakupiga.
ngoja, ngoja.
simu kando.
Mimi
Nataka kuona pesa yangu ulikuwa unapeleka wapi?
Kalisha kierere hapo.
Hey, hey,
hey, guy.
Kalisha kierere hapo hata wewe.
hey.
Simuingililie hivyo.
We.
Babe, usikie. Kuna WhatsApp
Sawa, lete hii
Takuvunja bro.
mbili.
simu juu hata Joy naona
Business ndio yangu.
Kwanza hebu anzia na hizi nani anaitwa
anataka. Naona kuna
Business ndio yangu.
Mikarazon?
Mi si yangu hiyo.
Mikorazon. Okay.
Hiyo WhatsApp si yangu.
Anamwambia hey Pretty. Pretty ni nani?
Ah.
Wow.
Aya, wacha tuangalie.
Simu si hiyo WhatsApp si yangu.
Kuna mtu hapa anaitwa Mikorazon. Naona?
Yeah.
Ni kama alikuwa anamuitisha 100K.
Hadi unamtumia picha za viatu. Unataka kubuy hiyo viatu na huyo msichana.
Bro.
Nani huyu ulikuwa unamuitisha 100K?
Jamaa huyu.
Hiyo WhatsApp si yangu.
Huyu dem ni nani?
Ni nani?
WhatsApp si yangu, sinakwambia.
Si unasema ni yako, simu ni ya
WhatsApp mbili.
Bro.
nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Alikuwa anatumia pesa yake akiwa nini, si pesa, simu peke yake.
Ngoja guys, hebu cha niangalie namba ya Joy.
Nani unamwambia hey Pretty?
Sijui.
Namba yako inaanza na 07
Hey Pretty ni nani?
11.
Acha tuone.
0711. Wacha nihakikishe ya 0711 ni yeye.
Hii yake ni 07.
Ni huyu, ni Joy.
Si yeye.
Joy ndio unamwitisha 100K.
Kwa hivyo bado hadi mna chat na Joy saa hizi.
Si yeye. Hiyo text ya Linsi uangalie. Hebu WhatsApp si yangu.
Hey.
Huyu ni nani?
WhatsApp
Leteni hii simu.
Ngoja.
si yangu.
Hey!
Hebu tuone.
Leteni hii simu. Huyo ni nani? Si ni Joy?
Huyu ni sisi.
Eh, manze.
Umeona?
Ai, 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 ai.
Umeona?
Ngoja, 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 ngoja.
Usikie, usikie, si Joy.
Sawa, mimi
Guy.
Si Joy, si Joy.
nilikuwa nikae na simu. Sawa.
Guy.
Buda.
Huyo ni sisi ukweli.
Na venye unaruka,
Ni sister yako.
Eh, ni sister yangu huyo
nini ni mbaya?
Buda.
bro.
So wewe huyu ndiye ni kweli ni wewe ulikuwa unamfund. Hapa naona unaitishwa 100K. Aya.
100K ni ya sapa ama anaitisha nini?
Bro, unaniringia na umenona na pesa ya sister yangu.
Ati ni kama
Usimpigie mdomo.
Hai.
okay.
100K.
Nitakanyaga uso.
Oh, nimeelewa guys.
Fanya vile unataka bro.
Ngoja.
Hii mashamba alikuwa ananunua wamechukua na loan, wanalipa na installment.
Hadi amepiniwa.
Juu naona hapa anamwambia pesa ya kulipa installment wasipigwe fine. Oh, amkuwa mnanunua na pesa cash.
Huyu anajua.
Nimeelewa. Kuna mwingine hapa.
Hiyo WhatsApp si yangu.
Ngoja hadi unampin. Lakini ungenipin natumia katululu.
Amempina hapa.
Wallahi naona ukianza wewe.
Na huyu ni nani anaitwa Mama Emma?
Mama Imani nani?
Ni nani? Namba yako ni 07.
Yangu ni 0749.
Hujui mtoto wako vile anaitwa.
Wewe mbona unadanganya?
Oh.
Sasa mtoto amekuwa Emma saa hii. Ameacha kwa Angel amekuwa Emma.
Acha tufungue chat za Mama Emma.
Amemsave Mama Emma.
Kwani Emma Angel
Mama Emma ni nani?
Anakula mboga mama boga.
kwani kuna difference?
Ati Mama Emma na Guy.
Hey, guys, hebu sikizeni hapa.
Shit, wewe uko na wazimu wewe. Hebu fungua hizo za huyo usije anajiita Mama Emma.
Mama Emma anaambiwa don't mind, nitakulelea mtoto wako kama wangu.
We.
Anampeleka private school.
Guy, wewe ni nini wewe? Go.
Mtoto wako anasomea private.
Ah, sijasikia.
Mama anamsomeshea private school.
Ati
Anaitishwa pesa ya trip hapa, pesa ya trip.
Na pesa yangu. Hey.
Unafikiria kila pesa ni yako, unafikiria utafanya
School
Eh, ni yangu ndo
kazi.
uniform.
mimi nilikuwa nakupea.
Mama Emma ni nani?
Kwenda huko usipigie
Mama
Ungetoa wapi?
kelele.
Emma ni nani?
Hebu angalia hii picha.
Ulikuwa ulikuwa na bebe unalia.
Umenikujia nini? Mama Emma ni nani?
Hizo ni story zake anasema.
Mama Emma ni nani?
Huja confirm.
Angalia huu mtoto hii picha ama ni wako huyo kwa Mama Emma.
Huyu mtoto ni wa nani?
Bro.
Hata zimefungika.
Sawa, msichukue,
Ni auntie.
Wako wako public
usimrudishie simu.
Huyu mtoto ni wa nani?
wenyewe wako.
Ni auntie.
Wa aunti yako.
Sister mama.
Mtoto ni wa nani?
Wa sister mama yangu.
Sawa, leta nikae na simu.
Na mbona unalelea sister ya mamako mtoto? Kwani mnakulananga na sister ya mamako wewe?
Ni relative wangu.
Oi.
Mnakulananga na yeye. Ni nini wewe unanisumbua?
Ni relative.
Hebu toka.
Wewe somesha watoto wa relative.
Toka. Yaani unamwambia unamlipia sijui private school, mtoto wako akisomeanga public
He?
Si anasoma, si pia ni mtoto kama wengine.
school. Itabidi utoke wewe kijana kwa hii nyumba, toka.
How comes unalipia mtoto wa sijui wa sister yako,
Si ndio unashangaa ulikuwa unani
Bro,
sijui aunti yako?
mbona huyu guy?
mtoto wenyewe anaenda na gari wako wanafunzi.
Nimeona mtu anaitwa babe.
Wewe usilete mdomo, hii story si yako.
Guy.
Hapo kwa
Okay.
Kwenda huko.
story yako.
Kwenda.
Yaani
Usinipandishe pressure
Bonda.
mi hata kitu yenye inaniudhi.
kijana. Mama Emma ni nani?
Yaani bro, pesa yangu ndo unalipia watoto wengine school fees private.
Kwani unafikiria kila pesa ni yako?
Okay.
Unafanyanga kazi wapi?
Yaani pesa
Huyu jamaa anafanyanga kazi wapi?
Si mimi ufanye job, mimi kwa
huwezi
Kazi
Job gani?
job.
lakini huwezi fundisha
gani na ndio mimi nilikupea pesa
Usipigie
mtoto wako.
yangu?
mdomo.
Anafanyanga kazi wapi?
Mimi nilikupea pesa ukafunzwa
Usipigie mdomo.
Mimi
nini?
Ingilia hivyo.
Usipigie mdomo.
sijui aliacha hadi kazi.
We,
Anaenda
Usipigie mdomo mimi.
usipige nitakuwe.
akaniambia anaenda
Huyu jamaa anafanyanga kazi wapi?
Ingilia hivyo.
Nitakurotate hapo saa
Nani ameletea issue?
Si aliacha kazi
Ingilia sister yangu hivyo bro.
Sijakuja hapa nigombanishwe.
akasema ati amepata ingine ya night shift.
Usimuingilie hivyo.
Alikuwa na kazi akarudi akaniambia amepata ingine ya kuingia night shift.
Usimnyoshee kidole tena.
So mimi nikamwambia ni sawa, bora tupate pesa.
Kila pesa si ati ni pesa yako.
Ulikuwa
Kidole tena.
Sasa
unatoa wapi?
Unafikiria hivi kama unaweza tuma pesa?
ndio hiyo.
Ulikuwa unatoa wapi na huko job?
Wewe unaweza tuma pesa peke yako.
We.
Kwanza msibishane na Mama Emma ni
Ulifungwa job saa hii nikikupea pesa.
Wewe unaweza tuma pesa peke yako.
nani? Mama Emma ni nani?
Oya.
Hey, angalia, angalia hapa.
Nani anaitwa Mama Emma?
Usimnyoshee kidole tena.
Sawa, ngoja tuangalie.
Na nimekwambia.
Wewe kijana,
Okay.
Allah.
Huyu si Mama Emma, si aunti yake.
Sasa umefurahia, umefurahia.
Mbona hapana?
Usiende zaidi ya hivyo.
Okay,
Mama Emma ni nani?
Umefurahia sasa.
fanya hivi, focus na chats zake.
Ngoja hapa.
Sasa inaweza wapi?
Sawa.
Mama Emma ni nani?
Ngoja, naona
Ah, mimi hizo ndo nataka kujua.
Mama Emma ni nani?
mbona umetolea Mama Emma ni
Nitakupea usome, nitakupea
Bwanako ni player
kama mmeenda
usome.
walai.
event ya nini?
Bwanako ni player.
Ya umeenda mpaka kwa wazazi wake.
Player.
Mbona hapa kuna hizi si ni picha za sherehe?
We?
Alikuwa anakupeleka out.
Ngoja, like sasa mbona uko hivi?
Alikuwa anakupeleka out.
Mbona unadanganya babangu saa hizi? Ukimdanganya sijui akikwambia uende ukamuone unaishi kupostpone kupostpone. Kwa hivyo kuna kwingine ushaenda kaka. Wacha sasa nikwambia wewe Mama Emma, umake sure umenitafuta wewe juu mimi nitakunyonga na nikuue wewe Mama Emma. Nani huyo Mama Emma na anaishi wapi?
Sasa mimi nawaeleza nyinyi mnajua sana kunishinda.
Anaishi wapi?
Hata mimi sijui.
Utatutolea huyo Mama Emma.
Mama Emma.
Tunataka kumjua, utamtoa.
Utapata kuna mama Brayo hapo.
Hadi umeenda Mombasa na yeye, si ndio hizi za Mombasa ama?
Pesa ya sister yangu ndo inafanyia hiyo kazi yote.
Haya.
Okay?
Hizo si ni picha za Mombasa.
Huyu ni nani? Huyu ni anti yako. Unadhani sijui anti yako? Huyu ni anti yako. Huyu ni anti yako. Anti yako mgani?
Joy, unaona pesa yako venye ilikuwa inatumiwa?
Nipigie mamako saa hizi. Nipigie.
Hiyo atakonda. Unaona venye amenona saa hii?
Mbona hadi nakataa mamake tumpige?
Atakonda.
Nipigie mamako saa hizi.
Acha nikwambie.
Mwende mkapime.
Niliona tu hii kitu kitambo nikakwambia.
Mwende
Mimi
Huyu msee huyu.
mkapime.
niko sawa, mimi niko sawa.
Kitu ya kwanza
Ah, hapana.
Mimi
hatuwezi ongea zaidi.
Mwende.
Nyinyi mnafaa muende mpimwe.
niko sawa babe, sasa ni nini tena?
Ah.
Mnafaa muende mpimwe. Huyu ni anti yako.
Mwende mpime.
Hadi shafungika. Huyo ni anti yako.
Huyu jamaa ako na wanawake kaa 100 huyu.
Ishafungika.
Ni auntie yangu.
Nipigie mamako saa hizi.
Ako na wanawake kaa 100.
Jamaa ako na watu wengi huyu.
Kwa hivyo umekuwa mkikulana na anti
Usipigie kelele.
Lazima nikupigie
yako.
Unapiga hapa mdomo.
juu kama pesa ya sister yangu ndo unatumia kufanya hizo kazi zote.
Wewe utanitolea huyo Mama Emma juu huyo Mama Emma sijui ni nani.
Sasa wewe weka ukijua
Utanitolea huyo Mama Emma wewe mshenzi.
Kwenda kwenda. Ni nini wewe?
ulikuwa unafunzwa pesa ya DENO na DENO ameacha sister
Hebu
Kwenda.
yako.
toka, toka ende ukalee huyo Emma.
Hiyo ndio utapata.
Toka uende ukalee huyo Emma.
Acha, huyu nampenda.
Si utoke, toka kwa
Unaona?
Utaingia siku
Achana.
nyumba yangu, toka kwa nyumba yangu, toka kwa
mkokoteni.
Sawa.
nyumba yangu.
Tunaweza solve, tunaweza solve babe.
Toka, toka, toka.
Tunaweza solve.
Jamaa ajielewi.
Uko na Mama Emma?
Nitakupiga.
Yaani unasaliti
Nitakupiga.
Hizo
Mimi ndio
wanawake
chat wao
Ah,
wengine.
amenyekea.
Ah, hapana, wamekuwekea, tumeguza
achana na mimi, achana na
Toka.
Ni hata mnanipigia kelele.
Unakuja hapa kufanya nini?
Huyu ni shemeji wako. Kaa hapo.
Nisaidie na hii mic. Nisaidie na hii Tunataka kama waelewe kila kitu hapa.
Hivyo ndio graduate.
Acha nikuwekee hii mic.
Huyu anaongelesha nini?
Wewe na
Saba wewe unadhani unaweza nitishia?
Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Nini unaniuliza?
Usatisfy nini unajua?
Unaniuliza nini?
Usatisfy nini unajua?
Hebu achana na brother yangu. Mbona unamuuliza? Hebu achana na yeye.
Keti mbona unakuja kuleta Keti hapa chini wewe mjinga.
Achana na brother yangu.
Kinyorosha saa hii.
Hebu kaa chini.
Ah, wewe kaa chini.
Unajua nani mnene hapo unanitishia? Naweza kulima vibaya sana.
Nakubomoa akili
Ah, kaa hapa.
Nitishie mimi.
Hizo vita yenye mnapigana mimi ndio mbaya sasa. Nyinyi hata sijui mnapigana.
Sasa heshimu tuliko kwa wenyewe. Tupatane hapo nje.
Zako za kuota. Kwenda.
Mwende mpiganie huko nje, mtapita pita kwa wenyewe. Unajua
Akili umeseti kwa miguu.
Huku kuna watoto wako na watoto huku.
Tulia.
Pesa sisi yako wapi?
Mdomo usiniletee tena.
Pesa sisi yako wapi?
Acha niweke Queen. Acha nikuweke hii mic kindly. Ruhusu tu nikuweke tu hapa. Uko sawa hivyo.
Unajua maisha unakuja kunipigia.
Okay, msipigane. Kindly.
Pesa sisi yako
Tumekuja na watoto.
Usiniletee mdomo tena.
Kuna watoto wa majirani, msilete vita.
Nakwambia ndo masomo imeisha.
Mbona unaleta vita kwa wenyewe?
Guys, Saidieni hapa.
Masomo yako ilikuwa kwa mikono ya Deno imeisha.
Kama si wewe hizi vita zingekuwa hapo.
Ni huyu kama si huyu vita ingekuwa.
Kama si wewe, wewe ndio
Lakini vita
Huyu angekataa bwana yake angemkubali.
cause.
Sikukataa bwanangu, sikukataa bwanangu.
Ungekuwa kujua uko na bwana.
Wewe si uko na wanawake wengine?
Mimi hakuniambia kama
Uko na wanawake wengine?
Kidole.
Unaniambia kuwa umeoa?
Wewe ndio kosea hii kila kitu. Kama ungejua uende kwa
Siwambie umekuwa yani umekuwa hata sijui naweza kuita malaya. Malaya sasa sijui nikute nani wewe.
Ah, wewe usinipigie kelele, utabidi utoke kwa nyumba.
Kuja kukalisha msichana wenyewe huko hata sijui.
Simtulie tu kama Deno.
Ah, unajua mimi natulia nikiwasikiza. Mi kwanza ya vita yangu ndo inakuja mbaya sana. Inakuja vita mbaya sana.
Kwa nini?
Niko na mauchungu.
Juu ya nini?
Mali zangu amekataa nazo.
Deno? Mali inarudi.
Mali ya mtu niko
Mali zangu amekataa nazo, ndio?
Itabidi urudishe mali ya wenyewe,
Mnanisikiza vizuri mali zangu.
Nakusikiza, nakusikiza.
Number 2, point number 2. Nataka nijue mtoto wako wapi.
Wewe peana mtoto. Hadi useme uko
That's the only thing I need.
Au unasema mtoto na kuna watoto wengine huko nje.
The only thing I need.
No, mtoto wangu ako.
Heri mimi nimekubali.
Ah,
Heri mimi nimekubali.
Okay.
Huyu hajasema kwa mtoto.
Mtoto by the way, goja, nimeona sura ya huyo mtoto. Mtoto wako ni mweupe.
Ni mweupe.
Ah, huyu hata hajui mtoto wangu amemjulia wapi?
Kuna mtu mimi hata sijui kama kwa mtoto.
Mimi kitu yenye nataka sikia. Before hata Sikia.
Ah, huyo hajaijua uko na mtoto.
Hajui kama
Aliambia nani kwa mtoto?
Fei, Fei, sikia.
So mtoto mwenye
Wewe tetea sister yako.
Before hata-
Tetea sister yako sema ni mtoto wako.
Before hata tufuatilie mambo ya mtoto.
Mama shuku ni mwenye tuko tunakaa naye kwa koti moja.
Na mnipee time niongee manzi.
Akitulieni tusikizane.
Before
Mtoto ni wa maana.
naye sahi.
Before nipate mtoto Before hata tuanze kutafuta mtoto, mimi nataka utafute daktari kwanza.
Ah, lazima tutafute kwanza.
Wapimwe gai. Kwanza upimwe wewe.
Hao watu wapimwe.
Upimwe.
Na namba 2, tutafute ule daktari wetu anisaidie venye kupata mtoto.
Mtoto lazima apatikane.
Daktari wetu.
Unajua aje wapi ana mtoto?
Kwanza wapimwe.
Mimi hata sina any
Daktari najua akiingililia, huyu atasema mahali mtoto
Mtoto yuko.
Na maybe umegonjeka ndio maana unajirudisha rudisha hapa.
Tatafuta daktari.
Sina issue, mimi niko sawa. Mimi nacheza safe.
Mko sawa, tutafute daktari tena.
Daktari atafute, huyu atanipea mtoto.
Mimi najijua, nachezanga
Mtoto apatikane kwanza ama ni aje guys?
Mtoto ako home.
Mimi hata nataka mtoto kwanza.
Utamleta.
Singeandikia maid mtoto wangu aanze kumtesa.
Sikiza.
Eri mamangu ndo najua ako safe mahali ako mahali kuna mamangu.
Sikiza kwanza. Sikiza. Mali naweza baki nikitafuta.
So tunaweza endea mtoto kesho ama kesho kutwa.
Bro.
Tutaongea na mamangu. Juu sometimes
Kuna mtoto
Mali
anakuanga
Familia ulienda kuchukua.
Ako busy.
Familia nani?
Eh, anakuanga busy sometimes.
Mpaka leo ako busy bado Joy.
Nataka unisikize. Mali
Babe, eh.
Mbona hujaambia mama yako baba ya mtoto ako Kenya amesharudi?
Mimi nakuongelesha. Nakuongelesha. Mali naweza baki nikitafuta, lakini mtoto siwezi tafuta saa hii.
Umeenda mchukue mtoto wenyewe na huko urudishe.
Nataka kupata mtoto mimi.
Mtoto yuko. Sina kwa mzuri, huwezi niamini.
Nakwambia itabidi
Na mbona unamficha?
Hadi wewe si utafute Emma basi.
Simwambie mtoto ako ushago.
Niko mtoto wangu.
Ako home.
Nataka mama Emma.
Tulipoongea si ulisema utakuja na mtoto, umechange tena.
Mtoto wako, si eti mtoto.
Itabidi huyo mtoto tumemtafuta kwanza.
Siwezi ingiza mtoto kwa history yote, aone like hizi drama ya nini?
Aya, sisi tukiwa kando, mbona huja introduce mtoto kwa baba yake?
Kesho nataka kuona mtoto. Kesho nataka kuona mtoto.
Tutaenda home, tutaenda home.
Mtaenda.
Kesho nataka kuona mtoto.
Kesho iko possible. Babake anataka kesho.
Nita confirm kwa mom kaa ako home.
Ah ah.
Kaa ako busy.
Nimesema kesho hata si busy. Mtoto hakuangi busy. Kesho nataka kuona mtoto.
Si akwambia shule anasomea ndio tu hiyo shule kwa mtoto wako.
Wewe unajua mtoto wako shule yenye anasomea yenye.
Kuna kitu jua unaficha.
Mshene.
Kesho nataka kuona mtoto.
Hakuna kitu naficha.
Shughulika na mambo ya kwako kwanza.
Something is not adding up here.
Wewe umesoma wewe.
Kesho nataka kuona mtoto mimi.
Focus na mambo yako wenyewe.
Na niko serious.
Tangu ufike miaka imefika wewe.
Kwenda huko.
Ongea ukweli.
Na hii itakuwa mbaya.
Wadogo kukushinda.
Kama sitaona mtoto mimi yangu itakuwa mbaya.
Mtoto yuko.
Unajua hapa mnapigana pigana hapa mnaguzana guzana, hamjapigwa bado, hamjapigana bado.
Si tuloji tu hiyo vita.
Watu hawajapigana.
Mimi na jambo tu tulipatikana kwa ngori.
Hapa itakuwa tu ni mateke tu.
Tukiamua Tukiamua ngori isha hata mimi tutaingia vita.
Joy, ona Queen ako maisha kama ina anakaa na mtoto wake hapa.
Sasa tu ni jambo.
Wewe huoni wale. Hata nashangaa msichana
Mbona ungekaa na mtoto wako?
Tunakuja tunateseka na yeye, nikilala njaa tunalala na mimi sitalelewa na mtoto na
mrembo kama huyu.
Hebu mwambie venye unateseka na
mtu. Silelewi.
Unajua nashangaa.
mtoto wako.
Wacha endelea kibraga kila angekaa na mtoto saa ngapi akilala na wanaume wa wenyewe huko nje?
Surely. Wanaume.
Angepata masaa ya kulala na wanaume.
Bwana wako hakuniambia kama ameoa.
Angepata masaa ya kulala na mtoto wake saa ngapi na analala na wanaume wenyewe huku nje?
Na tena tulianza kaa friends. Then unajua tu ni kawaida tu.
Hey.
Na sasa Joy, ama ndo maana unaacha
Things zilianza.
Kiburi haiwezi msaidia.
mtoto nyumbani ndo ukae na wazee wenyewe.
Exactly, lazima ikuwe that's the reason.
No, si nimekwambia chukua simu yangu. Ufanye nini sanitization. Hakuna mwanaume mwingine acha huyu.
Huyu ashatengeneza simu yake juu yeye ndo ameleta hiyo story.
Juu lazima angefuta namba ya huyu kijana juu alikuwa anashinda na yeye.
Yeye ndo amekuja na hizo story ndio maana ameleta
Simu
Okay, Joy.
vita zake.
yangu iko clean.
Ah, wewe usiniambie.
Iko sawa.
Umeisafisha.
Joy, unadharau Queen, lakini Queen anakaa na mtoto wake mahali kama hapa.
Hata hiyo inihusu.
Hawezi muacha
Angekaa na mtoto
Hata mtoto wangu ako safe mahali
amwachi.
aje?
yuko.
Si
Ako
Tutaomoka tukuache
analelewa na
sawa.
hapo.
mtoto na mamake.
Mimi na Queen wangu
Huyu hata
Fei,
tunaomoka.
asiangetafuta hata marafiki wengine wanakuja kukaa ghetto aje huyu
mi kuna kitu naweza kuambia.
Nakaa geto na nakaa na
msichana pia wewe.
Ndio ujue
mtoto wangu na analala na anakunywa na anakula.
Hata mimi najua mtoto wangu ako safe mahali yuko.
sikiza,
Hey,
Sawa.
a real woman mwenyewe
anajilelea mtoto wangu.
Hey, hey.
Bro, leo umenyamaza, hakuna cha kujitetea.
anajua mtoto wake mahali yuko. Saa hii Queen anaishi na mtoto wake hapa.
Kuna kuja kuniambia kaa nani?
Pia
Unaona?
Ni
unaongea naye,
Unaona?
mdomo mingi.
unamtaka?
Na anajua mtoto wake ako wapi, anafanya nini.
Mrefu.
Siongeangi na watoto hawajatahiriwa mimi.
Huyu alichukua mtoto akapeleka mahali alipeleka.
Ameparuka. Ametairiwa.
Ndio apate chance ya kukaa, ndio apate chance ya kupiga ukora na Jemo.
Juma mahali yuko ako safe, ako na mama yangu na ako safe. Niko na
Unaona?
Exactly.
shughuli mingi na siwezi trust mtu mwingine, acha mamangu.
Unaona? Na huyo mtoto nataka unitrust saa hii kitu yenye nakwambia.
Nakusikiza.
Sijui, but tutafute daktari.
Okay, Jemo, kitu
Instincts never lie.
Kama si daktari, mimi nakwambia tu, daktari ndo atanisaidia kupata mtoto.
naweza kukwambia na Deno.
Kama daktari hayuko, sitaweza.
Tutaongea na daktari.
Mimi nitakusaidia utafute
Sitaweza, sitaweza.
Tutaongea na daktari.
mtoto wako.
Unasaidia kazi yako ni kusaidiana
Mtoto wangu unajua kuzalisha wewe.
Okay, tulieni.
Hata utapata watoto mtoto sure.
kutafuta watoto wenyewe.
Si nilikuwa
Haya, sawa.
Si ndio?
nakuemesha unaongea nini?
Sasa
Mtoto mwingine akiwa private.
Unajua jamaa
Wewe tu unaniacha
Si nini
kuna vitu anaelewi.
wewe.
unakuja kunidharau
Wewe.
Kazi yako ni kuanya kuanya
mbele hadi ya watu wengine?
Hujiwezi.
kila kona na wanawake wengine.
Unaona?
Ah.
Bro.
Huwezi satisfy bibi yako.
Mimi time yenye naongea kitu iko na maana,
Na sio ilikuwa kusatisfy.
Eh.
yeye ananiambia ati
Vile unajibeba huku.
Ah, hata hujui game wewe, hata
nitakusaidia.
Utasaidiana na kwako umeshindwa.
sijui.
Wewe unaangalia kwa wenyewe na yako imekushinda.
Na yako imekushinda.
Aje.
Sawa, wewe ndio utafute mtoto basi.
Si ndio?
Sawa,
Mbona hajakwambia umsaidie?
Si alikuwa amekwambia anataka kusaidiwa?
Mimi sitaki kusaidiwa.
Majigambo.
Hako amekwambia anataka kusaidiwa.
Mimi nimesema nataka daktari.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni
Wewe ni daktari.
Kuongea hata hujui nini unasema.
sawa.
Majigambo tu na hakuna kitu.
okay.
Ni sawa.
Wewe unaweza pata ujana nini, unaweza pata ile majukumu ya daktari.
Tunataka tutoke hapa na Queen.
Kulisha watu nyasi hapa ni kuongope. Kulisha watu hapa.
Mimi hadi huyu ningeomba huyo daktari amfanye akiwe kiwete akaange kwa nyumba asikuwa anatoka.
Vile inafaa.
Ukae huko ukuwe kiwete.
Very nice, very nice, very nice.
Utarudi kukaa ghetto wewe.
Na msikuwa mlitupa hiyo wheelchair, huyu anataka kukalia hiyo.
Unaona hiyo nyumba nilikuwa nakulipia rent? Ama hajakwambia pesa yenyewe ilikuwa yangu?
Unaniringia nini?
Ilikuwa yako
Ilikuwa
Joy.
Majigambo huku
saizi siko kwa hiyo nyumba, usiniletee kiburi wewe.
hey, mtakaa hapa kwa hizi mabati, mtakata kwatwa.
Na ina shida nakaa na kunywa na kula na mtoto wangu najilishia.
Sawa. Eh, nakwambia unajua at least sasa yuko na
Wewe mtoto wako ako wapi?
Utashangaa sana.
kamwili unaweza
Utashangaa
Achana na
ongea.
sana.
Exactly.
Joy.
Na si ati ni pesa yako.
Hata sijui utakula nini.
Hebu achana na
Pesa
Muulize alianza lini.
Queen.
yangu ndo alikuwa anakupea msichana.
Mwambie alianza kunipea pesa yake lini.
Before nirudi ghetto, wewe ndio utarudi wa kwanza.
Bro, umeko na bibi yangu na
Nani?
Hivyo tu.
unanitusi.
Mimi.
Na yako na huyu msichana kuniongelesha
Mimi
Amewekwa na sister yangu na ananitusi.
vibaya, huyu msichana nitampiga.
Alafu na anaongea
Tulia.
sikuwa nakaa kimalamala.
utakonda.
Bro,
Utakonda
Sikuwa
wewe.
Sikiza Fei.
nakaa kimalamala mimi.
Fei, mimi nataka nikwambie tu kweli.
Eh.
By the end of this story, walai. By the time sasa hii mambo yangu sasa nione imekuwa settled. Hawa watu wawili, hawa wawili.
Mtoto lazima akue.
I swear to God, I'll punish these two guys.
Babe, sema huyu. Aki, please.
Hawa wase wawili.
Mimi sina issue na wewe.
Sana sana huyu.
Manze.
Mimi sina issue na wewe.
Sema huyu.
Nita make sure cheki.
Huyu ndo aliingilia
Mimi sina issue na yeye.
Cheki Fei,
yangu.
Unafaa upanishiwe.
Fei.
Unataka unituma nipanishiwe kitu sijafanya wewe.
Guys, hebu cameraman onyeshana hapa
Mimi
Sikiza.
akisema please.
sina issue na wewe.
Hebu ongea tukusikie.
Sikiza. Watu niambie please, hata unibeg,
Eh.
Mimi sina, hakuna mahali
hata ulime.
Babe, surely.
jamaa, hakuna mahali mimi
Wewe,
Useme
nilikutext nikakwambia unitumie do.
nitakupiga. Nitakupiga.
Hakuna mahali nilikutext nikamwambia unitumie.
usinipige. Si unajua tu surely.
Sikiza, sikiza.
Mbona ukuangi hivyo?
Na unatusi Queen.
Hata upige magoti.
Ukisema Queen venye anajisikia sijui unachokiwa
Nataka tu uambie, nataka
Eh, sema
na
usikie,
hivyo.
atmosphere ya huku.
Sikia tu hadi venye bwanako anakuruka mbele ya watu.
nataka tu Fei asikie vizuri. Walai, hii nyumba yenye unaona Queen anakaa, utaishi hapa.
Siwezi ishi.
Huwezi ishi.
Siwezi. Never.
Uko na wanaume wa kukupea pesa.
Huwezi ishi.
Ako na wanaume,
Pesa si ni niko na pesa.
Huwezi ishi.
anaweza ishi aje akiwa na wanaume wanampea pesa?
Hii ndio pesa.
Yeye ndiye pesa, yeye ndiye ATM yako.
Hii ndio ATM yako. Utaishi basi.
Pesa ilikuwa yetu.
Utaishi.
Unajua
Vile tulikuwa tunaishi.
Sawa.
utatesa mtoto wako na ujitese. Ama
Kama ulienda
Mtoto mgani mwenye akai na
Deno utachukua mtoto.
ukafanya kazi, ukasweat ukapata hiyo pesa,
yeye?
Ulikuwa unatafutia nani? Si ulikuwa unatutafutia?
utaishi. Utaishi.
Ulikuwa unatutafutia?
Up to now I know.
Joy, toa kiburi.
Mimi sina kiburi na try kumwongelesha vizuri but
Sasa hata najua akaunti yake ako na pesa ngapi, unaona?
Na mbona unaongelesha Queen vibaya kama una
I know. Huyu ni msichana mwenyewe.
juu alikuwa
understand mtu
Fei sikiza.
anakula pesa yangu na bwanake.
Pesa
Hela.
Fei sikiza.
ako wapi na evidence nilikula pesa yako? Wewe msichana usiniletee kiburi.
Fei sikiza. Saa hii
Ulikuwa unajua mahali bwanangu anatoa pesa.
Usiniletee kiburi wewe saizi.
Ulikuwa unajua?
Kama kuna pesa ya bwanako saizi kuja
nataka usikize.
Ah, jana ni nini huyu
uchukue ukae nayo.
Huyu
msichana
Wewe.
msichana
Hebu tuliza sister yako.
ni hata akili ni kaa hana.
Hebu tuliza sister yako ama mtoke
Tulia, tulia, tulia.
pesa yenye nilikuwa namtumia,
na yeye muende na yeye na huko nje.
Tulia, tulia.
mi nilikuwa najua something will go wrong.
Tulia.
Before niende majuu tulifungua account, a joint account. Na hiyo joint account nikamwachia.
So bado uko
Yenye iko hapo. Ana account nyingine ni huyu muulize.
Unajua haina haja ya hizo vitu zote, unajua?
Ana. Unaona?
Joy, hebu imagine venye una waste
Nilifanya project, nilitumia pesa nifanye project,
Mimi najua kiburi, kuna watu
Ajui,
unaona?
watahamboliwa hapa.
anajua
Kiburi
So hata sioni
kunicheza lakini
iko zaidi ya 100.
haja ya
Tulie bana.
Fei.
Nini unaingilia
yeye kufanya hizo vitu zote.
Kwambie work smart, si ukaa
story za wenyewe watu?
Anajua kunicheza
Nairobi kimalamala.
Tulie bana.
lakini hajui kuwork smart.
Sio umekaa tu kimalamala kaa yeye.
Bana, work smart.
Sikiza.
Guys, mnasikia Jemo venye anaongea hapa ati they working smart.
Hizo vitu zote nimenini?
Anakula pesa ya
Mimi sina shimo moja.
Na pesa yako.
mademu.
Ai.
Unakula pesa ya mademu ukisemanga ni
Wasichana wenye mnaweka wanaume
Nyoka,
working smart.
hapo.
nyoka kwani ya shimo moja.
Shameless. Feel ashamed of yourself.
Wewe kwani uko na mdomo? Si utulie bana. Nini?
Wewe kwanza masomo yako ishaisha.
Waenda nini wewe?
Unasikia akaunti ya sister yako inafriziwa. Na hujamaliza masomo ndio uko first year.
Hakuna kitu kama hiyo. Haina mambo.
Tuko na pesa.
Guys, wasichana mko hapo mnasikia.
Ah, hata hujainunua poto na unaongea hapa hivi.
Men are working smart outside
Tumeendelea.
Shia.
there.
Kama manze nani
Wanaume wanakula pesa ya mademu wanafanya vitu zingine hapo.
Wakisemanga they are working smart.
ulikuwa unajua kama
Shameless.
Ni vile leo kimeniramba, ni sawa.
nimekununulia? Ulikuwa unajua kama ulikuwa
Sikuwa najua.
Ni life ulikuwa umezoea.
unajua?
Sikuwa imezoea.
Sawa.
Eh.
Hakunichukua mimi tukipiti na yeye, mmeifanyika inakaa tulikuwa tunateseka. In fact hatukuwa tunateseka. But I regret ni lose job.
Lakini mbona uko na confidence ya kusema you are working smart na ni pesa ya wanawake
Hiyo story.
Wanawake nakula.
unakula?
Nilikuwa well up akinipata. Mimi nilikuwa well up.
Okay, basi nijibu.
That's all.
Mama Emma ni
That's all.
Venye ulikuwa umekonda hivyo unasema ulikuwa wela.
nani? Mama Emma ni nani? Na huyo Emma mimi nataka kumuona.
That's all.
Naona na pesa yetu.
Mama Emma ako wapi?
Huyu atakonda huyu.
Pesa yenyu.
Mama Emma anaishi wapi?
Ona siku hizi anavaa sijui tu official official.
Ati.
Pesa nilikuwa na buy, hata nilikuwa na buy nguo huyu.
Hizo ndo unaenda kuonyesha Emma venye uko beba
Bro, umebwa.
Anajigambia huyu, anajigamba
mjinga, si ndio?
Tulia, pesa
tu.
Mbona
yenu na pesa
Anajigamba.
unaruka story ya Mama Emma?
ya Deno na wife yake.
Nimekwambia
Ilikuwa inapitia mkononi ya
Tulia.
fresh uko na soup na ugraduate.
sister, mikono ya sister yangu. So sijui nini.
Tulia.
Hey.
Tulia hapa, arguments ziko hapa ni za husband and wife.
Huyu sako anapenda hata kushinda basa.
Kindly tusiargue sana, tusikosane.
Hata basa hazipeana yangu hivyo.
Joy.
Mama Emma ako wapi?
Ni pesa tu.
Mbona uko na mdomo mingi hivyo?
Otherwise,
Si utulie.
Mama Emma ako wapi?
sijui umekuja hapa kiburi kama onda.
Mama Emma ako wapi?
Ah.
Mbona unashindanilia na mtoto ni mdogo kukushinda na mnashinda mkiargue na yeye? Mbona unataka kujifanya mjinga?
Hadi ndo nashangaa.
Hadi already wewe ni mjinga.
Acha nikuwe mjinga, haina shida.
Mama Emma ako wapi? Anaishi wapi?
Sijui.
Jamani, jamani player huyu.
Wewe hata si mama. Unajua Queen kuna kitu moja nataka nikuambie saa hii. Si eti mama Emma.
Jamaa ako na kweli.
Umse ako na mabibi 10.
Ukweli.
Let's talk the reality.
Na saa hizi anakuja
Na wewe ulikuwa
Ushanipea 10.
Sikiza.
unajua.
kujileteletea hapa nini?
Sasa ndio unachocha.
Unajua saa hii up to now unajua mko watatu. 1 2 mama Emma 3.
Ah, mi siko, mi siko.
Si ndio?
Mimi hadi
Kitu yenye nataka kwake ni pesa nilikuwa
Ni vile hiyo simu imezima.
Na behind any
nimetumia yote.
Ni vile simu yote.
man mwenye ako na wanaume watatu,
Ni vile imezima.
Na nimeona vitu zingine.
nyuma mpe wengine watano.
Ni vile tu hiyo simu imezima.
Guys, kuna vitu siwezi ongea hapa.
Sasa
Nimeona kwa hii simu actually itabidi tusiziongee hapa.
Ni vile tu simu imezima. Huyu jamaa huyu ni player huyu.
But
Hukujaenda kufinya.
Si ufanye vile unataka bro.
Finye nani?
Nakwambia huyu jamaa ako na mabibi
Hii ni damu ya kweli.
Kuna
Enda kuosha hizo
wengi.
vile
meno usikie utamu.
Huyu jamaa ako na mabibi wengi.
tumerelate kweli ndio useme hivyo. Anaweza kuvunja vibaya sana.
Na mi ile kitu, ile advice mimi naweza kupea, we fikiria tu kama wewe.
Mi sitaki advice. Sitaki advice mimi.
But huyu jamaa
Ni advice jiekeni.
Hata at least hata
Jamani player huyu.
Mimi ngori yote we fanya aje?
mwamwende.
We kaa tu chini uambie huyu jamaa ukweli.
Sasa hivi wapeleke wasi waende wapimwe.
Hata kama utamwambia utamwambia mimi hata
Uniletee result.
Mimi najua kuongea na bwanangu.
tu hadi mimi nataka tu
hata kaa naye, hata nikuwe mgori na
Si ati utaniambia
apimwe.
waiswaje.
venye nitaongea na yeye,
Hadi ndio nilikuwa
Cause mimi siwezi
najua venye tulianza na venye
Mwambie ukweli.
lalana na wewe na uko na
Enda umwambie
tutaongea, sawa?
maugonjwa.
ukweli. Nitolee hii ngori umwambie ukweli.
Si kawaida. Unaweza
Ngori, nakwambia pesa
Utakushinda umeficha watu.
kupiga jamaa si kawaida.
kwanza utarudisha, sawa?
Pesa okay, pesa haina issue.
Unaona hivi?
Na ujue kumaintain msichana wako, si kukaa kwa hizi
Lakini story usinilete mdomo.
Unasikia watu wenye
vitu zinakaa hivi.
Usinilete mdomo.
Hata sasa hata sifeel kama niko sawa sawa, surely.
mademu wenye ulienda kutafuta huko huko nje.
Huyu ni
Hauko sawa hapa.
Mi kabisa siko
kienyeji, ndio maana.
Huyu dem na
sawa.
Unasikia utakufa.
unanilinganisha na mimi.
Mi siko sawa kabisa.
Huyu jamaa hawezi kufikia. Huyu ni kienyeji.
Hawezi kufikia na mlilalanga na yeye.
Unataka kuzuia.
Form 3 dropout.
Sasa ndio unasema
Surely hata
Na mlilala na yeye, si ndio?
hivyo.
Sasa kuna hiyo sasa form 3
angetafuta marafiki at least
Sasa ndio
dropout.
wako na nyumba poa.
unasema hivyo.
Wewe soma usaidie
Sasa
Wewe marafiki zako
jamii.
marafiki wote ni maskini surely.
wako na maisha ya juu.
Sasa umefika kampo.
Iko
Sasa umefika
Sibonga chako.
at least eti
kampo.
Hadi kuna wanaume naona hivi
iko juu, iko at least,
Kampo ama ni college.
na kushuku.
lakini marafiki maskini,
Bro na
Hebu msinini mimi
Eh.
maskini nani anataka umaskini surely?
How comes umenaona hivi ndio bibi yako amenona?
Ni
Wow.
Na kushuku.
marafiki maskini sana.
Unajua huyu analinga na pesa si
Wa huyu.
Eh.
yake.
Ona sister yako amemea leo
Pesa ni ya
Analinga na si pesa.
unamuona.
bwanangu, pesa ni ya bwanangu msichana.
Yeah, ni hao marafiki na wewe ujue huwezi jua na mali tumetona nao marafiki sijui nasema sijui
Hey.
Mbona wewe wako kuishi na
maskini.
At least mali yako ako safe.
mtoto wako kwa hii maisha ya chini? Eh.
Ako safe.
Mbona usikuje uishi na mtoto
Wewe
Nataka
wako?
unazuia kwa nyumba za mabati na hujui mtoto wako ako wapi.
mimi siwezi kaa hapa.
Unaficha mtoto na uwezi yani hata uwezi
Ni sawa basi.
Fei, mimi nataka unisikie tu mara ya mwisho.
kuappreciate.
Mimi nakwambia kesho nataka kuona mtoto.
Apatane tu mtoto wao wenyewe, aache kiburi.
Nataka kuona mtoto kesho.
Mtoto wangu ako safe.
Si anasema tu mtoto wake ako safe, wacha
Nataka kuona mtoto kesho.
Mtoto
tumuone.
Mtoto ako safe.
Mambo itakuwa mawili. It's either mtoto ama ikuwe mbaya, walai.
Na abadilike huyu wife yako hapa kuongelea mambo ya nyumba za watu eti anasikia kuzuia.
Acha aongee.
Sasa
Amezoea kukaa kwa mansion.
Wacha ni sawa, wewe
Wewe unaongelea nyumba za watu unakuja
Surely
sema nyinyi
Nini ghetto?
waambie tena surely
wawili mko na kiburi hadi sijui naniletea nini
Hebu nyamaza.
si kukaa
hadi wewe
Hebu
hapa mimi.
kiburi by the way.
nyamaza.
Nyumba yenyewe haina gas, haina nini.
Siko haina vyombo.
Kwani mko familia inakaa aje you guys?
Kwani ulikuwa unapel
Mbona unamdharau?
Juu hata ukiniangalia tu vizuri swali,
Kutoka mdomo yako.
Nakwambia hakuna mtu anajua kesho.
wewe deserve
Hadi mimi sikuwa ifikirie nitawahi jipata hapa. Hakuna mtu anajuanga kesho, lakini kesho yako inafika. Na maybe hadi
We, at least hata sijui
Joy.
kitakuramba zaidi ya venye
nikusaidiaje.
Hebu sikiza advice za rafiki yako.
iko.
Ungeniambia mkikosa hata ningekutafutia nyumba yangu moja.
Ni
Akina nyumba
Haya.
unitafutie ni kama nani?
lakini hapa
Wow.
Mimi siwezi tafutwa na mtu kama wewe.
Uko na nyumba mingi ungempatia.
Mtu anaenda kulala na vijana wenyewe huko
hata naweza mpea na hii.
Mbona usimpe saa
nje.
Hey.
hizi?
Siwezi mpea sasa hivi.
Aje
Yes.
Kiburi yenye ako nayo.
kusema nyumba yangu, mwambie hata ningekutafutia nyumba ya bwanangu moja.
Ni yetu tukiwa wawili babe.
Siku zake ziko counted.
Wa, msichana ako na mistari.
Siku 40 zilifika, siku 40, siku 40
Eti ni yetu babe.
Ni yetu.
zilifika, sasa nampea tu kama discount.
Tumeinvest.
Mekalia bonus.
Muulize kutoka siku yenye tuliwapata kwa
Nye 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 nye.
As long as pesa zilikuwa zinatuma kwangu, niko
nyumba, ameniona lini? Ameniona leo. Unaona?
Unashinda kiapia bwanangu,
na pesa.
Huyu bwana unalia bwanangu.
bwanangu, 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 bwanangu mwenye hadi amlalangi na yeye.
Mara mwisho umemwona lini? After tumetoka kwako.
Tangu tuwapate nikiwa na wheelchair pale kwa kitanda.
Haujairudi huko.
Muulize kama tumeonana tena.
Joy, hebu tuambie.
Ukidharau bwanako kiwete. Sasa ndio huyu kiwete, ndio huyu kiwete
Si tulikuwa na plans za kupatana.
And I give you, na mimi nakupea tu warning.
unampigia magoti hapa, kiwete, kiwete.
Hizo nyumba zangu nipate tu kitu yenye haiko ama nipate umeziuza.
Shameless.
Mi siwezi kupea everything hivyo tu nitoke hivyo. Kwani ulikuwa unatumia pesa nani?
Huyu dem ako desperate guy.
Siko desperate. Vitu zenye nimefanya msichana.
Shit, wow.
Hey,
Acha wivu.
Wow.
Umefanya vitu
acha wivu madam, acha wivu.
Sasa ako desperate. Wewe juu unasema watu uko na nini?
Juu hata sijui unaongelelea nini.
Wewe uko na nini?
Tunafaa kuongelea huyu akiwa kwa apartment fiti.
Hey, si ndio juu uko desperate unashinda ukifuata nini wa wenyewe.
Hata si hapa. Unajua maisha yenye nakaa?
Eh, ni sawa but pesa si yako.
Hawezi elewa.
Pesa ilikuwa yangu na
Sasa mtu anakaa
Pesa si yako, bwanako mgani?
bwanangu. Na bado ni yangu.
Mwenye anakuruka mbele ya watu. Siwezi tulia.
Tulia tu.
Hadi kitu imefika.
Mi hata huyu ndo nahurumia sana.
Mimi huwezi niletea watu wananidharau mbele ya watu wote.
Unajua sioni haja ya kushinda kubishana na huyu.
Sasa
Juu
Washinda akiniambia sijui wako na marafiki.
mwaleta. Sasa mwaleta. Mimi nilikuwa kuja.
Wacha nikuambie, wacha nikuonyeshe, si ni lazima nikae hapa.
Sioni haja juu huyu sikuwa namjua kwanza. Huyu ndo atajua mimi.
Sawa?
Tusikie, najua si lazima hatukai hapa.
Na utashinda ukinidharau mbele ya watu.
Mbona
Hatukai hapa.
Umenidharau ya
Bado
unamdharau? Hebu
kutosha, umeleta
unaishi kwa ghetto unaongeaje?
No, lazima arudishe pesa yangu.
unaye kijana si ati utashinda ukinipia pia ya pia mimi.
Hebu nyamaza. Hebu tulia na ukuwe na adabu
Hebu jaribu mshike wewe. Jaribu
Babe, sasa unaenda
tafadhali.
mshike.
tusikie kwanza. Babe, sio story imeisha.
Unyamaze tafadhali.
Si atoke sasa. Hebu toka guy.
Nenda uchome.
Na twende unikutafutie.
Babe, babe.
Kuja twende nitafute.
Wewe shameless.
Usinigonge, ndogo usinigonge. Asia.
Na sio nakuja hapo napiga piga.
Ona huyu unanigonga.
Hebu tulieni. Eh!
Unanigonga kaa nani wewe?
Eh! Hebu acheni fight.
Gonga
Hebu acheni fight.
Wewe usiguza demu yangu wewe.
bwana yako kitu gani?
Eh!
Enda umlishe sio
Usiguza demu yangu.
Eh!
mkonde hivyo. Kwenda huko.
Hebu
Wewe ulisha brother yako.
Kazi yako ni kukula pesa zangu.
Lisha brother yako.
Utazirudisha wewe kasia hii.
Leta mdomo mingi. Ukianza jamaa dharau sana huyu.
enda huko.
Hebu atoke nje.
Hebu tulieni.
Nitakufinya.
Hebu tulieni.
Hatuwezi leta vurugu kwanza kwa wenyewe. Tumeachwa kwa wenyewe.
Hebu tulieni kindly.
Anakuchapa kana nani huyu?
Na unashindwa.
Fei, acha mimi niende.
Yaani nguvu ya anatumia ndo alikuwa anamlisha nayo.
Hebu acha.
Hadi kunaona
Fei,
Hebu tafadhalini
inaishuku.
acha mimi niende.
Mama huyo umemwona.
kindly.
Mimi naona ishakuwa hii
Acha mimi nikonde.
Kumekuwa kubaya, kumekuwa kubaya.
imekuwa mbaya, acha mimi niishie.
Guys, tumeachwa hapa.
Tumechapa sister yangu naenda wamekuweka.
Hebu tulia, tulia tafadhali.
Hapana.
Guys, tumeachwa kwa nyumba ya wenyewe hapa.